People, my good people, good evening, good evening, good morning, good afternoon, everyone. Sasa, kwanza, tunashukuru Mungu kwa ile uzima ametupea sisi, na ya pili nashukuru fans kwa kazi ambayo wanafanya kazi safi vizuri sana. I know some people here they have not subscribed. Wewe kazi yao ni kuongelelea vibaya, wananitumia comment mbaya. Mimi ni mtu situmii content ya Dave. I'm doing something called analysis. Inakubalika kila mahali, hiyo si copyright. Na kama una kazi ya kufanya, kazi yako ni kuandika wrong comments, I will arrest you. Hiyo nakwambia live on camera. Na tena nashukuru wale wana subscribe, continue subscribing. This is the only way you can support this our mission. Kwanza ya tatu, Senior Dave, pongezi sana kwa kazi ambayo unafanya, kazi safi, na I like your effort. If you start following something, ukianza kufuatilia kitu unafuatilia hadi mwisho. I like the way you are doing that job, but hiyo maisha ya huyu mtoto bado haitakuwa sawa. Watapelekwa wapi? That's why nilikuja nili come up with an idea for Senior Dave to keep those children. Senior Dave to keep those children. Bado uko na kazi ya kufanya, manake ukimaliza kutafuta hayo watoto, nilisikia walikuwa watoto watatu. Ukimaliza kwa watafuta, but tuombe tu Mungu, but kupata wote ni ngumu sana. Tuombe tu Mungu. Kupata wote ni itakuwa ngumu sana. Tuombe tu Mungu upate hao watoto wenye walikuwa watatu. Tom anapitia mambo mengi. Sahii we should not, hatuwezi mruhusia mawe kila mara Tom, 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 Tom. Wacha tuwachane na yeye, tumwombee na atafute pesa lipe yule mganga, unaona? Let him search that money. Atafute hiyo pesa then alipe huyo mganga. Manake bila kulipa huyo mganga maisha yake bado itakuwa haiko poa. That was I'm saying. Maisha yake bado itakuwa haiko poa vile. Yeye atafute hiyo pesa alipe yule mganga, mambo yaishe. Unaona? Ya tano here. Nyinyi watu wanga unanunuanga watoto. Nimekubali unaweza kuwa umekosa mtoto. Umekosa mtoto. Na hii tabia ya kununua watoto wakubwa ambayo wazazi wamesumbuka kufeed, amefundisha mtoto ambaye amefika mali yuko sahi. Alafu wewe unakuja unanunua mtoto. Unamnunua kama mahindi. Mtoto una mtoto wa mtu unanunua kama mahindi. That's not good. Sio poa. If you need a child, it's either pale osi kuna wengi sana wanauza watoto wao with a good heart, sio kuiba. Sasa utaenda loss we mama, utaenda loss mara tatu. Number one, pesa yako imetumia imeenda hivyo, mtoto ameenda. Ya tatu, utawekwa ndani. Utawekwa ndani. So wewe nyinyi, it is one, I'm just advising everyone here. Wale Mungu hawajapata nafasi ya kuzaa. Kama unataka mtoto, wewe fanya hivi. Wewe enda hosi ununue mtoto huko, ama enda tu street. Wako wengi sana hapo street, wako wengi sana, wako wengi wasichana wale wamezaliwa na wana mahali pa kuishi, wazazi wao walikufa, wengine wamekimbia kwao. Enda tu utafute moja hapo ushike. Not shika, ongea tu na yeye kwa njia nzuri. Seme mwambie tu, mimi nataka kuenda kuishi na wewe, tunaweza enda. Akikubali enda na yeye na good way. Lakini hii maneno unaiba mtoto wa mtu, unauza mtoto wa mtu, alafu mwenyewe anabaki kama ana struggle kutafuta mtoto wake. We will not allow that in Kenya here unless ikuwe nchi ingine. Ama ikuwe county ingine, but my county, in a county where I work, I will not allow something like that to happen. I will not allow something like that to happen. Kwanza ya sita, Mr. Tom, shukuru sana Senior Dave because Senior Dave ameapply all effort, anatumia fuel yake, anatumia gari yake na tactics zake kutafuta wewe watoto. Sasa hakikisha hao watoto wakipatikana, wewe kitu fanya ya kwanza, lipa yule mganga pesa yake ili mkuwe na amani. Mkuwe na amani, please. Please, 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 you are my friend. Nimependa venye Dave na Mark amefanya, Dave na Tom amefanya, Dave na nini Freddy. I like the kind of investigation ambayo wakina DCI Fred and Dave has done. Yeah. Kutwist akili ya mtu hadi aingie kwa box, hadi ungeende kwa nyumba yake, hadi ukunywe maji. Na hii mambo ya kukunywa maji kwa watu, don't do this. Unless akupe hiyo maji kama unaona. Lakini tabia ya kukunywa kunywa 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 tu maji kila mahali mkienda, hiyo itasababisha maneno ingine mbaya sana. Maybe mnaweza jifanya mnataka maji, lakini si ile ya serious. Ongea na design nyingine. Hiyo nakwambia tu juu nimeona mnafanya kazi safi, but you lack some advices. So that's why nasema hii tabia kukunywa maji kwa hizi manyumba, achana na nayo. Live, live, live kabisa, live, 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 live. Italeta mambo mengi sana. Msikuwe mnafanya hivyo. Unaona, italeta mambo mengi. Sasa huyu mimi nimeshangaa nikiona huyu mama ametulia hapo, sijui wanapeanga watoto dawa gani ili watoto asahau mama yake. Maana yake mtoto normal hawezi sema huu ni mama yangu na amejua mama yake vizuri. Hao wao wanachanganya akili yao watoto. Ama fans nyinyi mnaona aje? Wewe unaweza sahau mtoto ambaye ako na miaka 6 ama miaka 5 ama miaka 4 ama miaka 7, hawezi sahau mama yake. Sasa ni kama kuna dawa wanatumia kuconfuse hao watoto wasahau kuwa kwao. Sasa Senior Dave, mimi nakupongezi na Mungu azidi kukupea akili ya kufanya hii kazi zaidi. That's the only thing I can tell you. And may God protect you wherever you are. And Mr. Fred, Mr. Tom, hawa anapitia matatizo mengi. Bibi yake bali yuko najua ako salama, na Guku Wangole, your days are numbered. Otherwise, subscribe this YouTube channel tufikishe 2500. Otherwise, bye bye. Hello.